Kwamba huyu mtu Vital'O anakuja kufa chuma sita. Sawa, nakaja kufa chuma sita. Kwa sababu nilishaongea kwamba leo nakuja kuchukua milioni 30 ya mama. Sawa, leo ndio ligi imeanza. Sawa, matambulisho rasmi kwa mwananchi leo ndio tumejionea. Nimepata goli 6, nimezipata goli 6. Kwa hiyo yani leo ni furaha iliyopitiliza. Sawa, Yanga mimi itakuja kuniua kwa pressure, sikufichi dadangu. Yanga haina ubovu. Performance ya Yanga ni nzuri. Sawa.
Hizi ni salamu, hizi ni salamu tu.
Performance ya Yanga ni nzuri.
Hizi ni salamu. Hizi ni na hapa ni bado tu.
Kwa hiyo yani Yanga mimi siogopi. Ni klabu bora na ni kubwa vile vile.
Tunawataka na wengine, tunawasubiri wengine waje. Atoki mtu Dar es Salaam.
Nasubiri makolo.
Wao watakuja mbele yetu, yaani hatumwachi mtu.
Atakaye kuja yoyote, sisi hatumuogopi. Yoyote atakayekutupangia, sisi hatumuogopi.
Mamelodi yule mwambie mtumie salamu Mamelodi.
Sawa. Sisi yoyote.
Twamtaka Mamelodi, twamtaka Mamelodi, mtumie salamu.
Tunamtaka Mamelodi.
Twamtaka Mamelodi.
Mamelodi tunamtaka muda wote watupangie kutokana mwaka jana tumetolewa kimipango kwa sababu ya timu ya kiongozi tumetolewa, lakini mwaka huu tunamtaka Mamelodi kwa tunavumba tupige naye kwa hatua za mwanzo hizi tunazitaka.
Kumpa salamu. Mleteni huyo mwali wetu huyo, mleteni.
Tunamtaka Mamelodi Sundowns. Kama CAF wanasikia walijua hilo.
Mleteni.
Tunamtaka Mamelodi Sundowns.
Azam kapigwa tatu, Azam kapigwa tatu, katuangusha. Tumemfuatilia. Azam kapigwa tatu, katuangusha. Katuangusha mwanangu.
Katuangusha kweli kweli.
Matokeo yetu tunapokea vizuri kwa sababu tuna wachezaji wazuri, hata rotation ambayo iliyofanyika pale ni nzuri.
Matokeo mazuri.
Baleke yuko, Baleke hajacheza, sijui nani, mwanangu ni hatari mtupu humo ndani.
Wanasema kuhusiana na Chama mzee.
Wewe Chama, wewe Chama, Chama.
Waache wao waongee.
Chama, Chama, Chama.
Waache wao wanaosema kwamba Chama ni mzee.
Chama ana vitu ambavyo hata sisi tunafikiria kwamba tumpe nini.
Wape salamu za Mkude pia.
Kapiga
Wape salamu za Mkude pia.
Goli moja. Huyu sio mtu wa kawaida.
Wape salamu za Mkude pia.
Kubwa ya ushindi kwa timu yenu. Mazoezi,
fitness inaonekana.
Nikikaa sawa.
Wachezaji wana timu mwalimu.
Benchi ya ufundi, mazoezi ya kutosha. Hali kadhalika na mashabiki, sisi mashabiki tunawapenda wachezaji wetu.
Sawa.
Sasa nadhani umeshuhudia mpira kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unaonaje kiwango cha Mkude?
Ase, Mkude akajipangia kijiji chake pale kati. Mkude yuko vizuri kwa sababu mazoezi anayofanya ni sio kawaida.
Blaza.
Ni mazoezi mazuri. Nikwambie kitu kimoja.
Jezi ya Mkude haifanani na mchezaji yoyote uwanjani hapo.
pale sasa hivi Mtu hana namba.
Mtu kachafukiwa.
Pale sasa hivi mtu hana namba. Chama ashaambiwa unatoka Simba, ulikuwa ni mtu ambao unabebwa. Unajimegea kwenye kijiji chako, lakini nimekuja hapa kila mmoja anapangwa. Alivyokaa benchi, Chama akatoa maelezo kama vipi mimi niondoke, watu wakamwambia wewe utawekwa. Alivyowekwa mwanangu, mazoezi anayofanya sio kawaida. Chama huyu hapa, assist 4 goli 1.
Nakumbuka alofunga magoli wote.
Nakumbuka wengine mimi siwafahamu kwa sababu nilikuwa ndani yake, Chama ndani yake.
Tuwataje.
Pacome, tulia mwanangu, tulia mwanangu. Tulia mwanangu. Mwanangu, Clement Mzize, Chama. Mbona wananizingua bana? Wananizingua.
Natuma salamu. Natuma salamu za Mkude.
Dadangu.